Sawa. Kuna nakumbuka siku moja nilikuwa napitia comment zenu katika video moja ambayo nimeshawahi kuitoa hapa hapa katika chaneli yangu ya Ijue Dar es Salaam, Ijue Dar. Watu walikuwa naomba sana niwaonyeshe mitaa pia ya Manzese Manzese. Mimi sina hiana bwana. Hiana sina. Sina baya mimi mtoto wa mwenzenu. Leo nipo mitaa ya Manzese kule kule ambako mlikuwa nahitaji kupaona. Lakini leo mimi nimeanza na mtaa wa Manzese unaitwa mtaa wa Midizini. Du, majina mengine bwana ni hatari kweli. Nimeanza na mtaa wa Midizini. Midizini ni wapi sasa? Midizini ni mtaa wa Manzese ambao kumekusanyika wafanyabiashara wengi wa machinga, lakini biashara za huku sio za mitumba sana. Mitumba ipo lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hapa Manzese Midizini ni eneo ambalo kuna bidhaa za dukani hususan sana kutoka China, za Kichina hizi. Bidhaa nyingi za dukani ndo zipo, sio mitumba. Mpenzi mtazamaji, nikuelekeze hivyo ya kwamba ukihitaji mitumba kwa Manzese usije Midizini, kwa sababu Midizini wanauza bidhaa nyingi za kidukaduka yani. Kama unavyoona, angalia masanamu haya hapo. Umeona masanamu, kuna masufuria hayo hapo. Ndio hivyo, hakuna vitu vya mitumba huku mzee, huku ni Manzese Midizini. Ndiyo bwana. Sina yana simu, nitaka niwaonyeshe, nawaonyeshe sasa. Angalia madela hayo hapo. Wanatangaza karibu madela maua mapya. Sasa sijui mambo ya mademu hiyo, mambo ya wanawake, wanajua wenyewe wanapoambiwa maua mapya wenyewe wanaelewa. Sisi watoto wa kiume sisi hatuelewi habari za madela. Sisi hutuambia habari za jinsi. Angalia hapo kuna viatu kama uchafu. Uzuri wa Manzese Midizini bwana, nikwambie siri moja ni kwamba hawa ni mnada wa siku zote. Sio kama kwetu huko Mabagamoyo huko Makiwangwa tumezoea mnada ni Jumanne, Jumatano. Lakini uzuri wa Midizini kwa sababu hapa ni Dar es Salaam, bidhaa nyingi na watu ni wengi. Mnada wa hapa ni kila siku mzee. Hawa bwana wanauza hivi unavyoona hivi ni kila siku mzee. Tumezoea kuna maeneo ya kwetu kwa mfano kule Bagamoyo top top mzee, unakuta hivi siku ya Jumatatu tu. Lakini huku hamna Jumatatu wala Jumanne. Mwanzo mwisho, si unaona? 500 500 kwa 1000 moja, chupi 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 hizo. Chupi bwerere, chupi bei bwerere. Karibu sana kwenye chaneli yangu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani, karibu sana mdau. Usisahau kusubscribe, kucomment. Hey, ndio hivyo, ili niendelee kuwatolea madude, ili niendelee kuwaletea video nyingi nyingi zaidi. Tazama kuna viguo vya watoto hapa, vizuri kweli. Alafu kuna jezi za Yanga, kuna jezi za Simba pia bila kusahau. Tazama mavitambaa hayo yalivyowekwa hapo chini mzee, so poa. Wanatangaza kwamba bei ya vitambaa ni shilingi 2000. Vipi bei ya kwenu huko wanasemaje? Bei ya vitambaa kwenu huko wapi huko? Sijui Vundumu huko wanasemaje? Bei ya vitambaa ni shilingi ngapi? Napishana na mrembo mmoja. Mtoto mzuri kweli. Siku moja nitatoa video, nitatengeneza video ya kuonyesha jinsi gani unaweza kupata dem da hapa. Jinsi gani unaweza kupata girlfriend hapa da. Hiyo video inakuja, ni maalum. Ni maalum kwa Wakware. Nitaonyesha jinsi gani unaweza kwenda viwanja vya Gymkhana au unaweza kwenda maeneo ya Upanga Upanga pale ukang'oa dem katika vile viwanja ambavyo wanacheza basketball masela pale. Viwanja vya michezo vya Kijitonyama, nitaka jing'ate kidogo. Kijitonyama. Jinsi gani unaweza kuchukua mtoto mzuri pale Kijitonyama mzee, au Coco Beach pale unaweza kujipatia mtoto mzuri pale. Kuna video nitaitengeneza hiyo. Hiyo ni kwa maalum kwa ajili ya Wakware. Sawa? Baadaye nitarudi kuwatengenezea video nyingine, lakini sasa hivi niishie hapo mpenzi mtazamaji wa Ijue Dar es Salaam. Karibu sana, kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Ben Viton.